Na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.
Ekari 14, idadi ya miti 7,000. Mradi umefadhiliwa na TASAF 3 mwaka 2017.
16 17.
16 17, mwaka wa fedha wa 16 17. Hii ni nzuri sana. Hii ni mfano wa kuigwa. Mikaratusi kwanza pia ni dawa kubwa. Nadhani wote tunaelewa mikaratusi ni kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo hata ile tu ubunifu wa kwamba shamba la miti liwe ni la mikaratusi kulingana na mazingira ya hapa Ngara, kulingana na mazingira ya hapa Mayenzi, kile kitendo cha kubuni kusema tuwe na shamba la mikaratusi, hiyo tu pia ni credit nzuri sana, kwa sababu mikaratusi pia gharama yake ni kubwa. Hata inapokuwa imemalizika tukaamua kuuza mikaratusi kama mikaratusi, ina faida sana mwilini, si ndio? Mikaratusi si ina faida sana mwilini. Watu wananunua mafuta yale ya mikaratusi ili viungo, kuchua viungo na majani yake, kuchua viungo ndani ya viungo vya mwili vipate nguvu, uwe refreshed mwili wako, hata kama ni kuogea mikaratusi.
Ndio. Yeah. Kuchua viungo hata majani yake.
Na watu sasa hivi unajua wanajali sana afya zao. Kwa hiyo mikaratusi mimi niwapongeze sana kwa wanufaika wa Mayenzi hapa kwenye kijiji hiki Ngara. Kwanza kuwa na shamba kama hili, miti yenyewe iko 7,000, ekari ziko 14, si kidogo. Na huu ni mradi mkubwa wenye faida ambao ninaamini sasa, kwa sababu tumekuwa tukienda kuangalia makazi yaliyoboreshwa, kuangalia mifugo mbalimbali, lakini shamba kwanza ni ardhi.
Ndio.
Shamba lenyewe ni ardhi isiyohamishika. It is here to stay. Kwa hiyo kitendo cha kuamua kuwa na shamba la miti, aina ya miti ya mikaratusi ambayo ni ya kibiashara pia, ni jambo la kujivunia sana, na mimi ninawapongeza sana. Ekari 14 ni kubwa, miti 7,000 ni mingi. Sasa hii ndio miradi sasa wenzetu wale wazungu wanasema multiply effect, ndio haya sasa.
Kaya za walengwa zinapewa hizi ajira za kulima hii miti, wanalipwa ujira kwa siku 60 kwa kulipwa kila siku moja 2300. Baada ya siku 60 kukamilika, wanakabidhi mradi kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji, kwa hiyo huu mti ni mali ya serikali ya kijiji na wananchi wake na walengwa pia wakiwemo, kwa sababu walengwa ni wananchi. Kwa hiyo serikali ya kijiji kwenye kamati zake wataamua sasa, baada ya msitu huu kuwa umeshafikia mavuno, watumie kwa ajili ya shughuli gani za maendeleo kwenye kijiji husika. Lakini walengwa wetu wao wamepata pia elimu. Wao sasa watakwenda kuanzisha miradi yao midogo midogo au miradi ya mashamba ya miti kama haya au ya kuotesha vitalu vya miti kutokana na elimu ya shamba hili darasa la miti walilolipata. Lakini hii ni mali ya kijiji cha Mayenzi. Naomba kuwasilisha.
Ndio maana nimesema maelezo yako ni mazuri, yanaridhisha, na wengine ninaamini wataiga mfano huu mzuri. Matokeo chanya tuzidi kuyaona. Ndio maana tumefika hapa kwenye hili shamba la miti kwenye hiki kijiji cha Mayenzi hapa Ngara. Shamba lenyewe kwanza ni kubwa, ekari 14 si haba. Miti 7,000. Mimi kwenye hili kwa kweli nimeridhika sana. Na mnajua ningekuwa sijaridhika mimi ningesema. Mimi nasemaga ukweli, si ndio? Lazima tufanye kazi hapa, kazi tu. Kizuri tukipongeze katika kuwatia moyo waliofanya vizuri. Lakini kama ni kibaya lazima tukikosoe ili watu wajirekebishe, ili waendane na spidi ya sasa tulipo ya kufanya kazi kwa bidii, kwa maarifa, kwa weledi, kwa uadilifu na kwa matokeo chanya yaweze kuonekana.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha.